Zikionyesha kwamba uhalifu unazidi kuongezeka. Na je, umeshawahi kujiuliza kwamba ukikutana na mtu mbaya ama watu wabaya unajua nini cha kufanya?
Mm.
Hapana, si ndio? Leo kwenye Smart Knowledge tunakuletea mambo muhimu ya kuzingatia unapokutana na watu wabaya.
Mm.
Je, ufanye kitu gani? Ukimbie ama usimame?
Mhm. Mhm.
Ehe, mimi naitwa Noreen, niko na Doreen.
Mm.
Na usisahau kusubscribe lakini pia kutufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times.
Subscribe. Twitter. Yes. Namba 1, walk away, nenda zako. Kama unajua kabisa kuna mtu anakufuatilia na pengine uko peke yako mtaani unatembea na hakuna watu wengi, basi jaribu kutembea haraka kisha vuka barabara, nenda upande wa pili.
Na upande wa pili, yeah.
Lakini angalia kwa kumwibia mwibia, yani usifanye kama ndo unamwangalia akasema hapana. Fanya kama unamwibia mwibia, alafu tafuta sehemu kama duka ama supermarket au sehemu yenye watu.
Ya watu wengi, yes.
Yes, alafu uingie huko kisha jaribu kuangalia kama huyo jamaa au hao watu bado wako around, wapo.
Yupo.
Kama yupo basi hakikisha unatoka na watu wengine au mtu mwingine, hiyo itakusaidia kwa usalama wako binafsi.
Kabisa. Namba 2, kuwa busy. Ikitokea kwa bahati mbaya umekutana na huyo mtu kwa bahati mbaya, usimzingatie, usimwangalie usoni au usimwangalie machoni.
Yes.
Kuwa busy, jihusishe na kitu chochote, jihusishe na simu yako, jifanye unaongea na simu, lakini tu kama akiwa sio mwizi sasa.
Mm. Kabisa.
Maana anaweza kawa mwizi akakupora hiyo simu yenyewe.
Kweli kabisa.
Lakini pia unaweza ukatafuta mtu wa kuongea naye na maisha eneo hilo. Ongea naye, jifanye kama mnaongea. Ikitokea tu hata kama kusindikizana basi msindikizane mpaka utakapomaliza hiyo safari yako.
Yes. Kabisa.
Ila tu usimzingatie.
Kabisa. Namba 3, kuwa jasiri na makini. Watu wengi wabaya huwa wanatafuta watu ambao ni wanyonge, wadhaifu, wapole.
Ni dhaifu.
Lakini unapogundua kwamba kuna mtu mbaya, basi hakikisha kwamba unakuwa jasiri zaidi, unakuwa strong.
Yeah.
Hiyo itaweza kukusaidia wewe asihisi hisia zako. Lakini utakapokuwa mnyonge mnyonge ama utakapokuwa unaogopa sasa kwamba do kuna mtu fulani hapa, unatetemeka.
Fanyaje?
Okay, najua aha, kumbe tayari ashanijua. Like yeah, unabadilika, unajikanyaga kanyaga, hapana.
Mwingine mpaka mwendo unabadilika. Yaani tu sababu ya uoga.
Kuwa jasiri, kuwa strong. Muda huo unatafuta solution, unatafuta jinsi gani ya kuweza kuepukana na hilo tatizo.
Yeah, unaambiwa unapotokea hatari ndipo unatakiwa uwe jasiri zaidi.
Kabisa.
Lakini namba 4, endapo uko nyumbani basi inabidi ujue sehemu gani ambapo swichi yako umeme ipo, itakusaidia kuzima na wewe kutoroka bila yeye kufahamu umepitia wapi.
Yes. Kabisa.
Lakini kama ikitokea upo ofisini, jaribu kujua jengo lako, namaanisha jengo la ofisi lipoje vizuri.
Vizuri. Yes.
Unajua kabisa ikitokea kutokea basi kuna chocho hii hapa, nikipita basi nimetokea sehemu nyingine.
Lakini kama imekutokea upo mtaani, basi hakikisha kwamba unajua vichochoro. Unajua kabisa hapa kuna kichochoro fulani, nikipita hapa, yes, natokea sokoni.
Ikitokea mimi natokea sokoni.
Nikipita hapa basi natokea klabu fulani. Hakikisha unajua hizo. Lakini pia jua kumbi za starehe na sehemu za watu wengi.
Yeah.
Hiyo itakusaidia pindi ambapo utakutana na watu wabaya ambao unahisi kabisa hawa wanataka kunidhuru, basi unaweza ukajichanganya ukaingia kwenye kumbi za starehe, itakusaidia, ama ukaingia kwenye sehemu za watu wengi pia itakusaidia, ama ukatokea kichochoro fulani, ukampoteza huyo mtu.
Utajichanganya. Chaku.
Kwa hiyo yes.
Mtokea mtaa wa pili.
Kwa hiyo make sure kama unajua vichochoro hivi, vichochoro vinasaidia sana wakati wa matatizo.
Yes. Smart Knowledge inaamini kwamba kupitia vitu hivi ambavyo tumekufundisha siku hii ya leo vitakusaidia wewe lakini pia na watu wengine.
Kabisa.
Zipo nyingi lakini kutokana na muda wetu, hautoshi.
Yes.
Hivyo tutaendelea wakati mwingine tukikutana tena kwenye Smart Knowledge. Usisahau kusubscribe lakini pia kutufollow Instagram, Facebook na Twitter kwa Smart Knowledge.
Yes. Twitter.
Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.